Ateba. Jobu anaokota second ball, mpira unaoanguka. Kama mpira uko chini Simba wanaucheza, Jobu anakimbia na Ateba kwa sababu Jobu ana kasi kuliko Baka. Lakini Baka anaenda kukaa nyuma ya Jobu kwa ajili ya kufanya clearance. Kwa hiyo huyu mchezaji aliweza kumsandwich wakampin. Kipindi cha pili Ateba hakuwa active kama alivyokuwa kipindi cha kwanza.
Gamondi akizuia na formation ya
442 Diamond ambayo utakuwa na wachezaji wawili mbele, nyuma yao anakuwa yuko kiungo mmoja, halafu kuna viungo wengine wawili watasplit kwenye flank pembeni karibu na flanks, halafu una kiungo mmoja ambaye anakuwa yuko deep kidogo, Khalid Aucho. Na unajua mantiki ya wao kucheza hivyo ilikuwa ni kujaribu kuwafanya mabeki wa Simba wasiwe na utulivu. Na kwao ilifanya kazi hiyo formation kwao wakati hawana mpira, ilifanya kazi 442 Diamond Young Africans, kwa sababu nilikuwa namuona Dube, Aziz Ki mstari wa juu. Kwenye upande wa kulia alikuwa yuko Pacome Zouzoua, kushoto yuko Max Nzengeli, alafu kuna Mudathir Yahya Abbas katikati, alafu chini yuko Khalid Aucho daktari. Sasa mantiki ilikuwa ni kwamba kwanza ni kuhakikisha Simba wanakuwa kwenye pressure, lakini Simba wasiwe tu kwenye pressure. Pressure maanake unamlazimisha afanye vitu viwili, it's either akosee kupiga pasi au umlazimisha atoe mpira nje, wewe unufaike nao. Sasa ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida Young Africans, kitu ambacho kilisaidia timu kwenda na mfumo huo kwa ajili ya kuzuia Young Africans, ukiangalia nyakati nyingi walikuwa kipindi cha kwanza wanawaacha Simba wasogee kutoka kwenye eneo la build up kusogea kwenye eneo la progress, kwa sababu pale walikuwa wanaamini Simba ndio timu itacheza sana. Na ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida ndio wachezaji wa Young Africans kwenye kuadapt hicho kitu iliwachukua muda kidogo, kwa sababu mimi sikuwahi kuona Young Africans wakiwa hawana mpira wanacheza kwenye 442 Diamond. Kwa mara ya kwanza nimeona Yanga wakiwa hawana mpira wamecheza kwenye 442 Diamond, ambayo iliwasaidia somehow kipindi cha kwanza, hususan kuanzia dakika ya 15 kwenda mpaka mapumziko. Lakini wakati mchezo umeanza dakika za mwanzo ilikuwa ngumu kuadapt kile kitu moja kwa moja. Inawezekana wame practice kwenye uwanja wa mazoezi, lakini application yake namna ambavyo wamekuja kuimplement kwenye mchezo kiliwasumbua kuadapt kidogo, lakini baadaye wali catch up, na baada ya ku catch up uliona Young Africans wame relax, wamekuwa wako comfortable. Na ukiangalia Young Africans target yao ilikuwa ni kuwafanya baadhi ya wachezaji wasisaidie timu wakati timu yao inamiliki mpira. Yaani wakati Simba anamiliki mpira, Young Africans walitaka kuhakikisha kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawatokuwa na mchango kwenye timu yao. Kwa mfano, Young Africans walikuwa wanacheza na Simba ambayo ndani yake ina Kagoma, alafu ina Deborah Fernandez kwenye eneo la kiungo, wana Jean Charles Ahoua. Young Africans walijua kabisa hawa wachezaji, kwa mfano Yusuf Kagoma, ili tuweze kumpini asisogee juu, ni lazima kwenye 442 Diamond kiungo wetu atakayecheza nyuma ya washambuliaji wawili awe anacheza naye karibu zaidi, ili Kagoma asisogee kuvuka mstari wa kati kupush timu ije juu, kwa sababu kama Kagoma ni kiungo mkabaji, kama angesogea kutoka nyuma kwenda mbele mpaka akavuka mstari wa katikati, tafsiri yake ni kwamba kiungo namba 8, namba 7, namba 11, namba 10, hii timu yote itakuwa iko juu. Kwa hiyo Kagoma kuwekewa kizuizi na kina Mudathir Yahya basi kwenye eneo la kiungo kulimfanya muda mwingi acheze nyuma ya mstari wa katikati ya kiwanja. Maana yake alikuwa anachezea muda mwingi kwao, asivuke mstari kwenda Young Africans, ili Young Africans walichokuwa wanataka kukifanya Kagoma asiwe active wakati Simba ina possess. Kwa hiyo Simba ilikuwa ikivuka mbele ki break line ya pressing ya kwanza ya Yanga au ya pili, wanajikuta Simba wana Deborah Fernandez, Jean Charles Ahoua, Mutale, Kibu na Ateba, wachezaji watano. Tafsiri yake ni kwamba wachezaji watano Young Africans kule tayari wana wachezaji 7 mpaka 8. Kwa hiyo ile idadi walikuwa na uwezo wa kuimatch Young Africans, ndio maana hawakudhurika na mipira iliyokuwa ikitokea katikati. Ukiacha pasi ambayo alitoa Joshua Mutale ya kipindi cha kwanza ile ya mapema ambayo Ateba alikosa goli, the rest hakukuwa na shambulizi ambalo limetokea katikati tena, kwa sababu hawakutaka kumfanya Kagoma awe active. Kwa hiyo akapunguza idadi ya mchezaji mmoja wa Simba kwenye eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji.
Na iliwalipa Young Africans. Lakini wachezaji kama Shabalala pamoja na Kapombe, uliona kuoverlap ilikuwa sio rahisi siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans kwenye 442 Diamond yao walikuwa wanacheza, hawa viungo walikuwa wanatokea pembeni. Maanake timu ya Yanga ikiwa haina mpira, wanatakiwa kufanya kadri wanavyoweza kuhakikisha Simba uwanja wanauona mdogo. Wanafanyaje kuona uwanja mdogo? Ziba njia ambazo kuna baadhi ya wachezaji unajua watapita. Shabalala, Kapombe, kwenye hizi njia ambazo huwa wana overlap wao, Yanga walienda wakazikava. Kwa hiyo hakukuwa na uwezekano wa wao kuja tena kucheza huku pembeni. Kwa hiyo hapo pia Gamondi alifanikiwa. Halafu sehemu nyingine ambayo Gamondi alifanikiwa ni kuwafanya Jean Charles Ahoua, Ateba mawasiliano yakatike. Na ukiangalia mchezaji wa Simba ambaye ndio maana amechezewa rafu nyingi, Kibu Denis, ni kwa sababu nyakati alizokuwa akipata mpira ni nyakati ambazo zilikuwa zinamkuta yeye yuko peke yake, hana msaidizi. Wachezaji wengi walikuwa mawasiliano yamekatwa na wachezaji wa Yanga. Kibu Denis hana mawasiliano na Jean Charles Ahoua, Kibu Denis hana mawasiliano na Ateba, Ateba hana mawasiliano na Jean Charles Ahoua. Young Africans walifanya hilo jambo kwa makusudi kabisa, kwa sababu walikuwa wanajua huu muunganiko kwenye eneo la ushambuliaji ukipatikana, Simba watatoka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo Young Africans walichokifanya, kwanza Bacca na Jobu wakamsandwich yule Ateba. Ukiachana na clear chance aliyoipata kipindi cha kwanza, hakupata chance nyingine yoyote Ateba. Why? Kwa sababu walikuwa wana rotate Bacca na Jobu. Muda huu kama mpira utapigwa wa juu, maana yake Bacca ndo anaenda kuruka na Ateba. Jobu anaokota second ball, mpira unaoanguka. Kama mpira uko chini Simba wanaucheza, Jobu anakimbia na Ateba kwa sababu Jobu ana kasi kuliko Bacca. Lakini Bacca anaenda kukaa nyuma ya Jobu kwa ajili ya kufanya clearance. Kwa hiyo huyu mchezaji aliweza kumsandwich wakampin. Kipindi cha pili Ateba hakuwa active kama alivyokuwa kipindi cha kwanza. Lakini mafanikio hayo ni kwa sababu kocha alitengeneza njia nzuri ya kukata mawasiliano kati ya Ateba na Jean Charles Ahoua. Kama huyu tayari watu wameshamficha huyu Ateba, maana yake hawezi ku drop down kwenda kuchukua mpira kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua. Na Jean Charles Ahoua wakati huo kakatoa mawasiliano na kina Mudathiri, na kitu ambacho Simba wanatakiwa kukijua, timu yao inahitaji kuongeza nguvu kwa maana ya kuwa na uwezo wa kuinjua pressure ya mchezo, kwa sababu Young Africans mechi wamekuja kuidominate kipindi cha pili, ambacho Simba wanaonekana kama walikuwa tayari the tempo yao iko chini, energy imedrop, na kocha wa Yanga wakati uko kwenye peak ya kudominate mchezo ndo anafanya mabadiliko ya kumwingiza Mzize, Kennedy Musonda.
wamechoka,
Why? Kwa sababu alikuwa anataka kwenda kuwakimbiza wachezaji wa Simba. Sasa tayari energy imeisha.
Ndio.
Kwa hiyo Simba anachotakiwa kujua ni namna gani watakuwa wana maintain energy ambayo wanaitoa wakati wanamiliki wao mpira, ili wakati wameamua kuja nyuma kutengeneza ulinzi, timu isiyo imepoteza.